Mavazi. Huduma yetu itutambulishe, sio nafasi tulizopewa. Huduma iwe kitambulisho chetu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo Mtume Paulo analosema kwamba sasa kama tuwa mawakili na tumepewa dhamana mtumishi, ndio promotion ya dhehebu letu, uaminifu. Tukikosa uaminifu tutaanguka katika mengi. Maana Biblia inasema atakaye kuwa mwaminifu kwa machache, huyo nitamweka juu ya mengi. Uaminifu. Na kama kuna kitu ninachomwomba Mungu kwa ajili yetu, kila mtu katika position yake afanye kazi yake kwa uaminifu. Uaminifu sio katika kusema kweli tu. Uaminifu ni kufanya kazi katika kipimo cha dhamana ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua huku ndani lazima uweze kujifanyia tathmini kwa huduma na nafasi ambayo Mungu amekupa. Mtume Paulo alikuwa anafanya tathmini, na ndio maana kwa Timotheo akafika mahali akasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, ninangoja kuvikwa taji. Umejuaje kama mwendo umeumaliza? Kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa kila kitu ambacho Mungu amempa katika huduma ambayo amemwambia afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kule kwetu Mbeya, mimi ni mchokozi kidogo, huwa nikikaa na wachungaji huwa nawaambia hivi, nikikupangia katika mtaa, nenda kafanye yote ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ukihama katika parish, you have nothing to do with that parish again. Hallelujah.
Amen.
Ukishamaliza umemaliza. Ngoja nikwambie siri moja, labda naijua mwenyewe kimoyo moyo. Unajua kwa nini mtu anaweza katoka parish akaenda parish nyingine, lakini kutwa amegeuka nyuma akiangalia parish aliyotoka? Kwa sababu hakuwa mwaminifu. Yale mambo ambayo Mungu alitaka yafanye na kuyamaliza hakuyamaliza, na ndio mpaka anaondoka bado anatamani kushauri, mnajua ungefanya hivi ungekuwa mbele, mnajua ungefanya hivi, ungefanya, ulikuwa hapo, ulitakiwa kumaliza uondoke. Haleluya, haleluya. Ulitakiwa kufanya wajibu wako na kumaliza. Kama kuna sala na dua ambayo namuomba Mungu akinijalia kumaliza huduma yangu ya kiaskofu, nisigeuke nyuma, nisije kuwa kikwazo kwa mwingine kusema oh, kwa nini hamfanyi hivi? Uliotakiwa kufanya nimefanya. Nikimaliza pale niseme nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, na ngoja kuvikwa taji tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo haliwezekani isipokuwa umekuwa mwaminifu. Fanya kazi yako kwa uaminifu, hata utakapoondoka kiti, hata mtu akikwambia, Roho Mtakatifu anakuambia huna cha kusema tena. Chote nilichokupa kwa ajili ya kuongoza umati ulimaliza, chote nilichokupa kwa ajili ya kuongoza parish umemaliza, chote nilichokupa katika awamu yako ya uzee wa kanisa umemaliza, chote nilichokupa kwa ajili ya uaskofu wako umemaliza. Waachie waendelee, ni zamu yao. Huwezi ukampa mtu kijiti katika mashindano ya relay halafu wewe ukaendelea kumfukuza nyuma yake, wa nini? Haleluya. Ukishakimbia mzunguko wako ukimpa kijiti, wewe una troti umemaliza, unarudi ulikotoka kutafuta benchi kukaa. Sio umemaliza relay alafu wewe bado unafukuza nyuma, unafukuza nyuma, unatafuta nini? Wakati mwendo wako umemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu. Tujitahidi kuwa waaminifu katika kila nafasi. Tumia nguvu yako vizuri, tumia hekima yako vizuri, hata ukitoka pale unasema hii ni ishara ambayo nimeiacha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu. Naposema maneno haya nakumbuka habari ya baba mmoja ambaye alifariki, lakini aliacha shamba kubwa sana la ngano. Lilikuwa ni shamba kubwa sana la ngano. Sasa yule baba alikuwa na mtoto wake mdogo tu wa kiume. Alipofariki yule mtoto mdogo wa kiume ndio alikuwa anasimamia shamba lile la ngano. Wakati wa ngano umeiva, mavuno yamefika, akaleta watumishi kuja kuvuna yale mavuno. Wakaanza kuvuna karibu na lile godauni, karibu wanaelekea huko mbali kabisa kuelekea katika shamba. Wanaleta mavuno katika godauni. Sasa kadri walivyokuwa wanaendelea kuvuna, Shamba lile watu wakawa wanazidi kwenda mbali, wakawepo wengine watumishi wajanja, wakamtizama wakasema, yaani huyu dogo ndo anayetusimamia sisi. Nitoke hapa nitembee nikabebe gunia la ngano toka kule mpaka hapa. Hivyo hata ngano yenyewe huyu anaijua? Akasema tutafanya akili, kwa sababu hatuna hakika kama anafahamu vizuri huyu, ngoja tuchukue masuke suke yale yasiyokuwa na ngano. Wakawa wanakata masuke, wanakata masuke, wanajaza katika magunia, wanaleta. Maana walikuwa wanategemea kwamba kwa idadi ya magunia unayoleta ndio utapata mshahara wako. Kwa hiyo wakawa wanakata masuke, wenzao walikwisha kuvuna ngano wanaleta pale karibu. Mwisho wa siku wakaonekana wale waliovuna masuke wana magunia mengi na wenzao wana magunia yao ya ngano wamekaa. Na yule mtoto akasema, sasa ninatoa ujira kwa kila mtu. Sasa wale wakajua yanahesabiwa magunia kila mtu aliyokuwa nayo, ingaje yamejaa masuke, tutapata hela ya kutosha. Na wale wengine walikuwa na magunia yao ya ngano. Alafu kale kadogo kakasimama kakasema, sasa unajua mimi kwa upendo wangu wote niliokuwa nao nitakachofanya, nitawaletea lori, kila mtu alichovuna ndicho atakachobeba kwenda nacho nyumbani. Sasa waliovuna ngano wakabeba ngano kupeleka nyumbani. Wale wajanja kama mimi waliojaza masuke sasa wanauliza, hii ngoma tunapeleka wapi? Haleluya! Lakini ndio alichopanda, ndio alichovuna, kwa hiyo mtapeleka hivi. Kwa hiyo kila mtu angalia katika utumishi wako unavuna nini? Unaweka nini? Inawezekana unajaza takataka tu humo. Mwisho wa siku katika ujira wako kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame.